Umeongelea kwamba mabinti wengi changamoto kubwa ipo kwenye malezi. Nini ambayo ni changamoto kwenye hayo malezi? Yaani wapi wazazi wanakosea?
Ulimwengu unabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni kama familia zetu, which in one way or another ni jambo zuri wanasema, lakini mimi always wanasemaga the more you hide information, the more you create ile curiosity ya watu ku search for those informations.
Mm.
Na ndio maana utagundua mtoto akiwa nyumbani kwao anakuwa ana behave very well, very well. Kwa wazazi wametuhide vitu vingi sana, na which mimi naamini kuhide sio solution, lakini naamini katika namna nzuri ya ku deliver information kwa watoto. Watoto wa kike utashangaa, yani unaweza ukashangaa sana, wauni hapa mjini wa kike ni watoto wa wachungaji. Can you imagine? Watoto ambao inawezekana wazazi wao ni maprofesa huko. Kuna mtu huko baba yake ni ana PhD, lakini baba hajui kwamba mtoto ni muuni. Baba hajui kwamba huyu mtoto kashaharibikiwa. Wanakuja kushtuka, alianza kula madawa lini? Au mtoto alianza kufanya hizi tabia lini? Hai, wewe ndo wanamkalisha, wanaanza kumpeleka rehab, whatever. See, it's too late. You guys were hiding information. And the more you hide, the more this lady will seek for information. Na namna ambavyo hata, mind you, sisi ni wanadamu. Sisi tu, yani wanadamu wana ile unapokuwa umemficha mtu kitu, anakuwa anatamani kujua.
Yaani ukimkataza, kwa nini amenikataza?
Ehe. Ni sawa sawa na watu waandike usikojoe hapa. Alafu unakutana na mtu ndo amekaa pale penye hilo bango.
Au kuna siku moja Zoravo alipost kitu akasema don't swipe left.
Swipe.
Nadhani it was the most watched content. Watu wako swipe, yani do not swipe left.
Kwa nini katoa Kwa nini?
Yani they don't watu na namba zikawa nyingi kaka.
Kabisa.
Okay.
Kabisa.
Unadhani kanisa linafeli wapi kama familia ina hide? Kanisa singe take charge sasa?
Ashukuriwe Mungu, sasa hivi naona kuna vitu ukisikia vinafundishwa kanisani. Unajua sisi tunajua kanisani ni Mathayo 3 mstari wa 8. Tusome hapo tumalize. Sasa hii ni sermon Yesu alikuwa anatoa akiwa mlimani, we are done. No, lakini there is hygiene. There is a personal hygiene kama somo. Kimsingi maarifa ya jamii yako kwenye Biblia. Mambo ya uraia yako kwenye Biblia, mambo si everything is in the scripture. So nafikiri tu kanisa liendelee kuamka zaidi, watu wafundishwe kwa habari ya saikolojia zao, watu wafundishwe kwa habari ya afya zao, wafundishwe pia kwa habari ya career zao na kila kitu. Yes.
Mimi kama nilivyosema, nilimuomba Mungu maombi yangu binafsi.
Yeah. Yeah.
Wengi wao wanatamani mafirstborn wao labda awe wa kiume na vitu kama mimi. Namuomba Mungu anipe binti.
Wow.
Nafikiri nimekuwa nikiongea hivyo mara kadhaa, sijui anaweza akanipa au asinipe, lakini najua anaweza kunipa.
Yeah. Yeah.
Yes, nina mtazamo tofauti sana kuhusiana na wasichana, sijui niwaite wanawake, sijui niwaite wamama, wana majina mengi.
Yes.
Nina mtazamo tofauti kutokea kwenye ufahamu wa kimungu when it comes to women.
Yes.
Yes, mimi nikiona mtoto wa kike, mtoto wa kike ni kweli anahitaji akili hata kama sio mke. Biblia inasema tuishi na wake. Hata wale ambao hawajaoa, watoto wa kike wanatupasua kichwa kama hatujatumia akili. So inaanza mapema, sio mpaka uwe umeoa. Unajua wengi wanaanza kutumia akili wanaume wakiwa tayari wako ndani. It's too late. Mwanamke anakuwa yuko ahead of you, unaanza kukomaa ukiwa ndani ya ndoa. Kwa hiyo mistakes zinakuwa nyingi, lakini from the scratch, yani tu kuanzia kwenye jamii, street, wasichana, wanawake ni wa kuishi nao tu kwa akili. That's how it should be. Na mimi namshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu.
Ni anaandika sijui ni Mtume Paulo, tanisaidia Pastor Dola. Anazungumza kwa habari ya hekima itokayo juu, the wisdom from above. Moja kati ya vitu ambavyo anazungumza, anasema the wisdom from above is clean. Clean. Moja kati ya hekima inatakiwa pia kutumika kuishi na mabinti ni hekima inayotoka juu. Kwa sababu hekima za hapa duniani kuna namna zimeshakuwa compromised when it comes to women. Yes, the world is feeding women wrong informations kuhusu wao. Na ndio maana utaona siku hizi mwanaume naye anataka kuwa kama mwanamke, anataka kuwa kama mwanaume. Wana protest, wanataka na wao viti. Yaani sio kitu kibaya mwanamke kuwa mwajibikaji in one way or another, kwa sababu mwanamke hakuumbwa ili aoshe vyombo au adeki au apike. No, no, no.
Hiyo ni wrong information ambayo hata si wanaume pia tunayo.
Yes. Which sasa wao imeshajengwa hivyo to the point mtu asipofanya hivyo anajiona hajakamilika kama mwanamke.
Kuhusu wanawake. Okay.
Yes.